Naomba niwapongeze sana uwekezaji huu mkubwa uliofanyika katika kiwanda cha Mkwawa. Ni jambo la mfano la kuigwa. Tunaona ajira hapa zaidi ya 600 ajira za moja kwa moja, lakini ajira zaidi ya 3,000 za ziada. Hizi ni ajira za msimu ambao unaona kwamba vijana wetu sasa wanapata fursa ya kupata ajira. Maanake hii sasa inakuonyesha kwamba jinsi gani kama tukifanya kazi kwa upana tutasaidia nchi yetu hasa katika upande wa ajira, lakini upatikanaji wa mapato, kwa sababu unaona kwamba mauzo yanatoka hapa yanaleta faida kubwa sana katika upande wa nchi yetu. Kwa hiyo binafsi nitake mikoa mingine nayo iweze kuiga mfano huu wa kuhakikisha viwanda ambavyo vimekaa muda mrefu vilikuwa vifanye vizuri sasa vinasimamiwa vizuri viweze kufanya vizuri. Na hili naomba nimwagize katibu mkuu wangu Wizara ya Viwanda na Biashara aunde timu ya watu takribani 8 kwa kadri atavyoona kuchangana na timu ya mkoa. Na hili zoezi hili ni kwa ajili mahususi ya mkoa huu wa Morogoro kwenda kuangalia viwanda vyote ambavyo viko hapa, ambao tunajua viwanda hivi vingine havifanyi vizuri, lakini tunajua jambo hili lingine liko chini ya TR. Lakini yeye katibu mkuu ataangalia jinsi gani ya kufanya kushirikiana na TR kuona jinsi gani viwanda vingine ambavyo havifanyi vizuri, kuona jinsi gani viwanda hivyo sasa kwa kushirikiana na ofisi ya TR viweze vikawa mfano mzuri kama hichi kiwanda cha mkoa ambacho kinafanya vizuri. Imani yetu kwamba mkoa wa Morogoro sasa tunataka uwe mkoa unarudisha hadhi yake kama ilivyokuwa ya zamani, mkoa wa viwanda, ili kwamba vijana wetu waweze kupata ajira. Lakini otherwise niwapongeze sana watu wa Mkwawa kwa kazi hii kubwa, lakini wapongeze viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao wanaonyesha kwamba ni dhahiri wako site kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatekeleza vizuri katika mkoa huu wa Morogoro.
Tukisema Morogoro ni mkoa wa viwanda, umeona kitu ambacho kinafanyika Morogoro. Lakini kushukuru sana kwa ufumbuzi wa changamoto ambazo umezitolea maelekezo ambazo serikali itakwenda kufanyia kazi katika viwanda vyetu ambavyo tumepita. Tunashukuru sana. Lakini pia tunaomba utupelekee shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona matunda ya kile anachokisisitiza Mheshimiwa Rais. Kama tunavyojua Mheshimiwa Rais wetu yeye anataka kuhakikisha tunafufua viwanda ili wananchi wa Tanzania waweze kupata, vijana wetu waweze kupata ajira za kutosha, na ajira za kutosha zinapokuwepo ndipo utulivu kwa nchi unapokuwepo, kwani pia tunapata kodi za kutosha, tuna uwezo wa kutengeneza huduma zote za kijamii, kwa hiyo wananchi wetu wakapata huduma bora zaidi.
Tumeona umuhimu wa viwanda katika employment. Ajira ni kubwa sana. Yeye mwenyewe kasema amezungukia viwanda vinne, takriban watu 10,000 wameajiriwa. Lakini lingine ni kwamba tumeshuhudia wote kuona kwamba viwanda ndivyo vinavyotegemewa sana kutoa mchango mkubwa wa serikali kwa upande wa kodi. Viwanda vilikuwa 12 na vilikufa, lakini kwa ujumla wake vile viwanda vilivyokuwa vimekufa, viwanda vitano vinafanya kazi, viwanda 7 havijaanza kufanya kazi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa nini havifanyi kazi? Sisemi kwamba vimekufa na havitafufuka, lakini ufufukaji wenyewe unahitaji strategies tofauti, kwa sababu sio teknolojia wakati ule miaka 10, 15 iliyopita utegemee kwamba utaendelea nayo. Kwa hiyo waziri amelichukua hilo na uhakika jinsi alivyosema kwamba atakwenda ataunda special team kwa ajili ya kuangalia uwekezaji wa mkoa wa Morogoro. Moja ya jambo ambalo amelichukua ni hili la viwanda ambavyo havifanyi kazi.